Kwa mtazamaji wetu ambao unatufuatilia, tunazungumzia kitu ambacho kinaitwa unbelief. Unbelief, tunazungumzia kitu ambacho kinaitwa unbelief, kutoamini. Bwana asifiwe. Na kitu cha pili ambacho tunazungumzia ni doubt, shaka. Kuna unbelief na kuna shaka. Bwana Yesu asifiwe. Haya vitu viwili ndio shetani ametumia sana kuzuia watu kupata miujiza wao, kuzuia watu kutendewa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile tumekuwa tukifundishana kuhusu neno imani, ni kwamba imani ni kule kuwa na hakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo unayotarajia, ingawa sijaiona, lakini ninakuwa na hakika kwamba inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuwa na hakika kwamba inawezekana, ingawa sijaona jambo hilo, lakini nakuwa na hakika. Hiyo conviction, hiyo confidence, hiyo ujasiri inatokana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri wako inashikiliwa na neno la Mungu, haishikiliwi na mahali popote na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya mambo mawili, shaka na kutoamini, unbelief and doubt, ndio shetani anatumia sana. Na hizi changamoto zote, wakati mtumishi alikuwa anaongea kuhusu adui ya imani, hayo yote ambayo ametaja yanatokana na hizi vitu viwili. Shaka ambayo ni kutoamini, ni kuyumbayumba, na ile nyingine ambayo ni kutoamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo mambo mawili yanakaa kana kwamba yamekaribiana, lakini yana utofauti.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu viwili hizo ambazo zinakaa ni kana kwamba zimekaribiana, lakini yana utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu inaitwa shaka na kuna kitu inaitwa unbelief ambayo ni kutoamini.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamaanisha nini tunapoongea kuhusu kitu ya kwamba hiyo kitu na unbelief? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unbelief ambayo ni kutoamini ni kwamba mtu huyu yeye haamini kabisa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haamini kabisa ya kwamba inaweza fanyika jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari mdogo ni wa kwanza hadi ule ambao ni wa pili. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari mdogo ni ule wa kwanza hadi wa pili.
Maandiko inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa kwanza, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Mlango wa 7.
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii.
Ile ingine kuguza, punguza ile microphone. Punguzia hapo line ya ile microphone. Wacha kwanza, wacha kwanza wewe. Wacha, toa mkono.
Wa kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. 2. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Bwana Yesu asifiwe. Inua ingine kidogo. Punguza ya ule. Hii kitu moja. Bwana asifiwe. Tunaangalia two spirits ambayo inasumbua watu katika wokovu. Na mimi inasumbua watu hata kupokea miujiza, kupokea karama zao na vipawa zao. Bwana asifiwe. Haya mambo mawili. Kuna kitu inaitwa kutoamini. Bwana asifiwe. Kuna kitu inaitwa kutoamini. Hapo mtu anaweza kuwa ndani ya wokovu. Mtu anaweza kuwa kanisani. Mtu anaweza kuwa amehubiriwa, amesikiza neno, lakini ni hiyo kutoamini. Hapo yeye haamini kabisa kwamba kuna miujiza inaweza fanyika. Haamini kabisa kwamba Mungu anaweza fanya. Bwana asifiwe. Mungu hawezi pita uamuzi wa mtu. Kama uamuzi wako imeamua hivyo, hawezi pita. Kama uamuzi wako imeamua hivyo, hawezi pita. Bwana asifiwe. Unamwambia ndugu, wewe unaendelea kumwambia. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kuna kitu tunaita kutoamini. Kutoamini ni kwamba huyu mtu haamini kabisa na kama kitu inaweza fanyika. Biblia inasema kwenye kifungu ambacho tumesoma, Wafalme wa Pili mlango ikiwa ni wa 7, ya kwamba unabii ilitoka kwa mtu ambaye anaitwa Elisha. Na wakati huo kulikuwa na njaa kubwa ambao hata vichwa za punda zilikuliwa, hata mafi ya njiwa zilikuliwa, na zilikuwa zinauzwa kwa bei ghali sana. Naye neno la unabii likakuja kwa mtu anaitwa Elisha.
Nikaambia watu wa kwamba kesho kutakuwa na chakula kwenye nchi ya Samaria, na watu watakula chakula. Na kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa advisor wa mfalme wakati huo, akasema hivi, hata kama Mungu angefungua madirisha ya mbinguni, jambo hilo haliwezekani. Huyu ni mtu ambaye ako na ile kutoamini, ako na hiyo unbelief, yeye haamini kabisa litafanyika. Bwana asifiwe. Ako na hiyo roho ya kutoamini, amini kabisa litafanyika. Ni kitu gani inafanya mtu awe na kutoamini? Saa zingine mtu hana maarifa, hana knowledge kuhusu hiyo area. Area yote ambayo hauna maarifa kuhusu vizuri, unakuwa na kutoamini kuhusu hiyo area. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu leo ukimwambia Mungu anaweza ponya malaria, anakuambia ni ukweli. Mungu anaweza ponya hata mambo ya kichwa, anakuambia ni ukweli. Lakini sasa ukimwambia Mungu anaweza ponya HIV, anakuambia virusi hapana, hapana, hapana. Hata Mungu anaweza kufanya mwenye alikufa afufuke, hapana, hapana. Ni kwa sababu ako na kutoamini hapo. Kwa sababu gani? Huyu mtu ako na kutoamini kwa sababu hana maarifa, hana knowledge kuhusu hiyo area. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kupitia kutokuwa na knowledge kuhusu hiyo area, ana limit Mungu katika hiyo area. Bwana asifiwe. Tunaona huyu mkubwa anasema kwamba hata kama Mungu atafungua madirisha mbinguni, wewe vile unasema kwamba inawezekana watu wakapata chakula siku ya kesho, haiwezekani hapa. Kwa sababu ile njaa ambayo iko, kiangazi ambayo iko, mateso ambayo tunapitia, haiwezekani. Pastor mmoja akatushuhudia hivi. Pastor mmoja alishikwa akapelekwa gerezani. Na alipokuwa gerezani mahali pale, akaambia wafungwa wengine. Huyu pastor akaambia wafungwa wengine. Na akaambia, alipoambia hao wafungwa wengine, ndugu wewe unamwambia yule, mimi nakwambia tena unapiga makofi. Unamwambia yule. Mbona vile unasema hiyo mbona basi. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo huyu pastor alipokuwa kule gerezani, baada ya kuleta neno alipewa nafasi akaleta neno kwa ufupi. Na akasema hivi ya kwamba kesho, mimi nahisi kesho asubuhi watu watakunywa chai na mandazi hapa kwa jela. Wafungwa wakacheka wakasema, unasumbuliwa na stress ya jela manini? Tangu hii jela ijengwe, nilijengwa hata kabla ya mababu zetu hawajazaliwa, haijawahi fanyika swala kama hiyo. Ati watu wakunywa chai na mandazi. Hii ni jela, unafikiri ni hoteli? Haiwezekani kitu kama hiyo. Na akasema mimi nahisi ndani yangu kwamba kesho watu watakunywa chai hapa na mandazi. Wakamwambia haijawahi fanyika. Hapa ni uji na uji haijaiva vizuri. Hapa ni ugali na hizo ni ugali na hizo sukuma, na hizo sukuma yenyewe haijaiva vizuri, ugali yenyewe haijaiva vizuri. Lakini tupokee mandazi. Haijawahi fanyika tangu. Wakamwambia tukifuatia historia hii jela hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Kesho yake wakiwa wametulia asubuhi, wameletewa breakfast asubuhi. Bwana asifiwe. Walipoletewa breakfast asubuhi, unaendelea tu kumkaza hata kama unaona kama amechoka, unaendelea kumkaza tu. Unamkaza tu, tutamuingiza kwa fujo. Imani tutamwambukiza imani kwa fujo. Bwana asifiwe. Hata akichoka tunamkaza tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu atashuhudia, tunajua kama kazi ni kazi ya shetani. Nakumbuka tulipokuwa pamoja na huyu Pastor Kizito kule Tanzania. Dada moja akakuja ni kipofu, hauni? Hakuwa kipofu, ni kipofu. Na wakati akaletwa mbele, wakati anataka kumwombea, anapiga nduru akisema, "Wachana mimi, mimi sitaki, mimi sitaki, mimi sitaki." Mchungaji akasema hii ni pepo. Bwana asifiwe. Ulipokemea hiyo pepo, kweli ikatoka. Na baadaye wanamuuliza, unatoroka nini sasa? Wewe unataka kusaidiwa au unataka kutoroka? Na macho alifunguka. Bwana asifiwe. Lakini tena anatimua mbio. Mimi sitaki, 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 sitaki. Wanamshika wanasema, angalia huyu. Hatutaki wewe kuona. Hata huyu tunajua lazima ataongea, na huyu ni mtu ambaye anastahili tumikia Mungu. Na ni shetani anajaribu kumchanganya akili. Bwana asifiwe. Na tutakubali hiyo jambo. Kwa hivyo huyu pastor akasema kwamba pale asubuhi wakaleta breakfast. Wakapanguliza mandoo, mandoo zikaingia, mandoo zikaingia, mandoo zikaingia. Harufu ikaanza kushika jela ambayo si kawaida. Watu wakaanza kuangaliana na kucheka, wanaangaliana wanacheka, wanaangalia pastor, wanaangaliana wanacheka, wanaangalia pastor. Mkubwa wa jela akakuja na akasema, nina msamaha ambao nimekuja kuomba na ndio sababu nimekuja pia mimi. Na akasema kwamba unga yetu ya uji iliisha jana. Na tukasema kwamba si vizuri watu kama wameishiwa hivyo wakae hivyo. Sasa tumetengeneza chai na kuna wapendwa walitubariki hapa na maunga. Tukaamua tutengeneze na mandazi. Kwa hivyo leo ni chai na mandazi. Watu waliambia pastor, eh? Eh? Na kwa kuna hiyo roho ya unbelief. Hiyo unbelief hiyo. Hiyo inavunjwa na miujiza. Hiyo inavunjwa na neno la Mungu. Huyu ni mtu ambaye amefunga moyo wake.
Bwana asifiwe. Na kile kinaweza penya hiyo roho sasa wakati amejifunga hiyo roho. Angalia Waibrania 4:12. Huyu ni mtu ambaye anafika mahali anajifunga roho kabisa, anasema mimi hiyo maneno mnaniambia haiwezekani. Hiyo maneno na sitaki tena muendelee kuniambia hiyo maneno. Anakuambia hiyo maneno hapana, haiwezekani. Lakini neno la Mungu peke yake lina uwezo wa kupenya mpaka mifupa ndani, liingie mpaka kule kwa bone marrow. Soma
Maandiko inasema katika kitabu cha Waebrania
4:12.
4:12, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatibua mawazo na makusudi yao ya moyo.
Ni sawa. Ni sawa. Ya kwamba neno la Bwana li hai na ni kali kuliko upanga ukatao kuwili.
Yes.
Inaweza kugawanyisha nafsi na roho. Ninapenya mpendwa mpaka ndani ya mifupa, mpaka ifikie zile mafuta ambayo iko ndani ya mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo moyo kama zile ambazo ni zile unbelief, neno la Bwana inapenya hizo roho, inapenya hizo mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo angalia katika mahali pengine. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu unbelief, ambao ni unbelief ambao ni kutoamini, kama huyu mtu haamini kabisa. Yeye haamini kabisa. Na sio tu kwamba yeye ni atheist. Atheist ni wale watu ambao hawaamini hata kuna Mungu. Lakini kuna watu ambao wameokoka kwa kanisani lakini wako na hiyo unbelief. Ako na hiyo kutoamini na imemfunga kabisa hiyo pepo ya kutoamini. Amini kabisa. Hata unapojaribu, hata sikiza ushuhuda za wengine, hata sikiza, amini na amini kabisa. Bwana asifiwe. Angalia kule Nazareth kulikuwa na hiyo spirit. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 14, mahali penye Yesu alizaliwa. Mathayo mlango wa 14 mstari mdogo ni wa 25 hadi 33.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo
Ya Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo.
14 mstari wa 25, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea.
No, pole pole pole. 13:58. Mathayo mlango wa 13 mstari mdogo wa 58, pole.
Andiko linasema katika kitabu cha Mathayo 13:58, wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutoamini kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliporudi kule kwao Nazareth, tumechukulia mahali penye hakufanya miujiza kwa sababu ya kutoamini kwao. Lakini ukianzia mstari kuanzia 50 ukikuja pole pole unaiona mahali pale ya kwamba alipoenda kule kwao Nazareth hakufanya mambo, hakufanya miujiza mingi kwao. Kwa sababu gani? Kulikuwa na hiyo unbelief. Na wakati tulikuwa tunaamka saa 7 usiku leo kuomba, Bwana akanizungumzia kwamba deal with those two spirits, kwa sababu hiyo inafunga watu. Spirit hizo mbili, hiyo roho mbili. Bwana asifiwe. Hii roho ya kutoamini. Huyu ni mtu ambaye ako kanisani lakini haamini kabisa. Haamini kabisa. Labda kulingana na msingi ambao alianzia nayo wokovu. Wale mahali penye alikuwa labda mara ya kwanza kwanza hawakuwa wanaamini mambo ya miujiza. Kwa wale wakamwambia kwamba miujiza iliisha na Yesu. Miujiza iliisha na mitume. Hizo ni stories za watu, hizo ni kujifanya tu watu wanajifanya. Ama huyu ni mtu ambaye ametapeliwa wakati mmoja. Sasa baada ya kutapeliwa na kufanyiwa sarakasi, yeye sasa ilimharibu roho, nikamchafua kabisa na mambo ya Mungu. Yeye anakuambia kwamba mimi hapana, haiwezekani. Hizo ni vitu ambavyo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Anaamini kwamba hiyo vitu haiwezekani. Yesu alipoenda kule alikozaliwa ambao ni Nazareth. Na kama kuna watu ambao wangestahili wafaidike zaidi na Yesu, ni wale watu wa Nazareth, kwa sababu ni kijana wao, ni mtoto wao na ni mtu ambao wanamjua. Lakini hawakufaidika na yeye. Kwa sababu gani? Walikuwa na hiyo unbelief. Unbelief. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya vitu ambavyo vinafanya mtu awe na unbelief katika maisha yake, Bwana Yesu asifiwe, ni mambo ya dini. Dini zinafanya mtu awe na unbelief. Mahali penye alipitia pitia ama mahali penye analishwa neno la Mungu, kama wale ambao wanamlisha, wanamfundisha, hawaamini katika miujiza, wata affect huyu pia hata amini kwa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine ambavyo vinafanya mtu ni mambo ya kisayansi. Bwana Yesu asifiwe. Anaposikiza zile mambo ya kisayansi, mambo ya madaktari, mambo ya wanasayansi vile wanavyoongea, watamfanya amini hakuna Mungu. Watamfanya amini kwamba haiwezekani. Hilo jambo sio swala haiwezekani. Kuna mambo kama vile wa filosofia, wale wasomi ambao unaona wanatokea na vitu fulani tofauti tofauti. Vitu fulani tofauti tofauti. Wanabuni vitu ambao unaona kabisa kwamba hii inapinga neno la Mungu, inapinga mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anakuwa ni kutoamini.
Huyu mtu hata amini, atakuwa ni kutoamini. Na hata traditions, kuna baadhi ya zile traditions, zile mahali penye labda umezaliwa, mahali penye umelelewa, mahali penye umekaa, unakuta wao watu ni kama wako na hiyo unbelief, hawaamini, kwa watakuambukiza hiyo roho ya kutoamini. Huyu mtu hapo moyo wake amejifunga, hata anapokuwa kanisani asikii na afunguki ndani ya moyo wake. Yeye kabisa amejifunga ndani ya moyo wake na amemwekelea Mungu mpaka kabisa, na akasema kwamba liwe liwalo, hii haiwezekani. Na hata Mungu aseme nini, hii haiwezekani, hii haiwezi tendeka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mfano ambao Yesu alipeana katika Luka. Yesu akapeana mfano Luka mlango wa 8 mstari mdogo ni ule wa 4 hadi 15. Yesu akapeana mfano wa mpanzi. Mpanzi alipoenda kupanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akapeana mfano wa mpanzi alipoenda kupanda mbegu.
Luka 8 mstari wa 4, Luka 8:4 inasema hivi:
Make sure unamueleza tu hapa na hapa, usimwachie nafasi hapa na hapa.
Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimujia, alisema kwa mfano. 5. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miba, na miba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa 1 kwa 100. Alipokuwa akinena hayo,
Ni sawa. Bwana asifiwe. Vile Yesu alipeana hiyo mfano wa mpanzi na vile alivyoenda kupanda mbegu, ndio vile inaonyesha viwango vya watu katika wokovu na vile wanavyosikia neno la Mungu na vile wanapeana neno la Mungu uzito. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Biblia inasema katika Warumi mlango wa 10 mstari mdogo wa 17. Warumi mlango wa 10 mstari mdogo wa 17. Ya kwamba imani huja kupitia kwa kusikia. Imani huja kupitia kwa kusikia. Na kwa kusikia tu neno la Mungu. Imani huja kupitia kwa kusikia na kwa kusikia tu neno la Mungu. Umejaa nyuma na una space yote hapa mbele. Wewe ingia hapa mbele. Mlango wa 10.
Warumi 10:17 inasema,
Tulia tu hiyo usisome, wacha tu. Ya kwamba neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali pale ambapo tumesoma kwenye Luka mlango wa 8, Biblia inasema kuhusu Yesu akapeana mfano kuhusu mpanzi. Ya kwamba alienda kupanda mbegu. Na alipoenda kupanda mbegu, rudia kusoma. Luka mlango wa 8 mstari mdogo wa 4, endelea.
Biblia inasema hivi, Luka 8:4 inasema, mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona wale watu ambao wana hiyo unbelief wamejifunga ndani ya moyo wao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao hata neno la Mungu linapokuja kwao hawasikizi na wapeane nafasi. Biblia inasema kwamba inalinganishwa na mbegu ambayo iliangushwa kwa barabara. Na unajua haikupeana nafasi hata kupandwa, hata kumea. Watu wapitaji walipokuwa wanapita wanakanyaga, wanaharibu. Wanakanyaga, wanaharibu. Bwana asifiwe. Kuna group ya pili bado wako kwa hiyo unbelief. Endelea. Ya pili ambayo ametaja mahali pale ni zile ambazo zinakuwa kwa mwamba, kwa rock, mwamba. Mwamba haina mzizi. Mwamba haiwezi mea, ikianguka kwa mawe haiwezi mea. Akasema kuna wale analinganisha na mpanzi akaenda kupanda ikaanguka kwa mawe. Bwana asifiwe.
Zingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba.
Mwamba huyu ni mtu, hao ni watu ambao wamejifunga ndani ya moyo wao, wamejifunga. Hawa ni watu ambao hawapokei, hawakubaliani nacho. Bwana asifiwe. Hawapokei na hawakubaliani na neno la Mungu. Tunazungumzia vitu viwili ambayo imezuia miujiza za watu, na ambayo inaweza fanya ukae kwa mateso, ambayo inaweza fanya utafute maombi huko na kule na upokee maombi. Unapokea maombi lakini utendee miujiza. Roho ya kutoamini na roho ya shaka. Bwana asifiwe. Kutoamini, huyu ni mtu ambaye haamini kabisa, yeye haamini kwake, haamini kabisa kwamba kuna muujiza. Na kama vile tulisoma katika Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari mdogo wa kwanza hadi wa pili, kulikuwa na mkubwa ule tunaona wewe mkubwa mahali pale. Tukasema pia kuhusu mambo ya Yesu kule Nazareth kwao, kulikuwa na mambo ya kutoamini. Wale ambao wako na hiyo roho ya kutoamini, hawa ni watu ambao hata kufanya mgani amini, amejifunga ndani ya moyo wake. Yeye ameweka decision yake na decision yake ni final.
Na anasema kwamba kama ni shida nakwambia mimi nitaishi na hii shida. Ni mambo ya kutoka hapa hapana. Na siamini zitatendeka. Bwana asifiwe. Hao watu wawili, huyu ni mtu ambao, huyu ni mtu hata anapohubiri Injili, hata anapoenda kanisa, lakini tayari ashaweka uamuzi. Na huo uamuzi hataki kubadilisha. Bwana asifiwe. Lakini neno la Mungu linaweza kumpenya niingie mpaka ndani. Bwana asifiwe. Anaposikiza neno la Mungu linaweza kumpenya na kuingia mpaka ndani. Bwana asifiwe. So in terms of percentage, mtu huyo ambaye anakutoamini, huyu mtu kama ako zero. Huyu mtu kama ako chini kabisa. Yeye ako ni hiyo. Ni Mkristo lakini unaona kwamba yeye ana hiyo. Ni Mkristo tu. Unazungumzia Mkristo ambaye ako kanisani, lakini ni hiyo roho ya kutoamini. Kwake ameweka decision na kwamba hapana. Anaweka decision kwamba kwake hapana, hiyo haiwezekani. Bwana asifiwe. Ana hiyo kutoamini. Yeye amini kabisa. Grupu ya pili ya watu ni wale wako na shaka, doubt. Doubt ako na imani, lakini ako na plan A na plan B. Yeye anayumba yumba tu, lakini ako na imani. Lakini the other one hayaamini kabisa. Lakini huyu mwingine anaamini lakini ana maswali. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinachofanya imani mtu awe na doubt, awe na shaka? Angalia katika kitabu unapoiangalia katika mahali pale ambapo Yesu tunaona mahali pale kuna mahali hiyo doubt iko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu inaitwa doubt. Na doubt ni kwamba huyu ni mtu ako na imani, sio kwamba hana imani. Yeye ni mtu ambaye ako na imani. Lakini bado kuna shaka, hakuna shaka. Kuna vitu kama reasoning. Angalia Mathayo mlango ule wa 16. Yesu akavuka pamoja na wanafunzi wake. Na walipoenenda wanafunzi wakaanza kujadiliana wenyewe kwa wenyewe. Na akauliza, ni nini, mbona ninaona kama mnaulizana nyinyi wenyewe kwa wenyewe? Mathayo mlango wa 16 anzia mstari ule wa 7 endelea mpaka wa 10.
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 16 mstari mdogo wa 7, wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate. 8. Naye Yesu akafahamu akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache, kwa sababu hamna mikate? 9. Hamjafahamu bado wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota? 10. Wala ile mikate 7 kwa watu 4,000.
Ni sawa. Bwana asifiwe. Yesu akaambia wanafunzi, ukianzia mstari wa 5 inasema kwamba Yesu akaambia wanafunzi wakavuke waende side ile nyingine, waende upande ile nyingine. Na walipokuwa wanavuka wakielekea upande ile nyingine, baada ya kuvuka na kufika mahali penye walikuwa wanaelekea, ndipo wakagundua kwamba hatujabeba mkate. Na kule tunaelekea labda hakuna njia ambayo utapata mkate. Na tayari wamevuka wako upande ile nyingine. Sasa wakaanza kujadiliana, na sasa hatujabeba mkate. Wakaanza kujadiliana wenyewe kwa wenyewe na kwamba hatujabeba mkate, wakaanza kuulizana. Bwana asifiwe. Yesu akauliza, mbona why are you reasoning among yourself? Mbona mnajadiliana wenyewe kwa wenyewe? Hamkumbuki miujiza ya mikate 5 na samaki 2 niliyotumia kulisha watu 5,000? Hamkumbuki ile samaki 7 hizo na mikate hizo mikate 7 na hizo samaki zingine ndogo ndogo hizo, na vile nilisha watu 4,000? Mbona mnaingiliwa na nyinyi waitwa imani hapa, imani ndogo? Kwa maana hao watu wana imani. Mtu ambaye ako na doubt ako na imani, lakini imani yake inayumba yumba, inayumba yumba. Bwana asifiwe. Kile kinaweza fanya mtu awe na imani ndogo ni kwamba wakati anaingia katika reasoning, anaanza kujadiliana, anaanza kureason kwamba itawezekana namna gani, itafanyika namna gani, itatendeka namna gani, Mungu amenena kweli atanibariki na gari, lakini atatumia njia gani? Kwa sababu wale wenye najua ni kama labda hawana magari. Hapana. Ukitaka kutumia mawazo yako wewe mwenyewe, utarudi kwa doubt, utarudi kwa imani yako itapungua, itarudi chini. Bwana asifiwe. Na the moment unaona shetani anaanza kukuletea mawazo, kile anastahili ufanye ni kwamba kumbuka zile mambo Mungu amefanya katika Biblia. Kumbuka zile vitu Mungu ameshawahi katika Biblia. Yatakuwa atakufanyia ujasiri. Wakati unakumbuka vitu kama hizo, Mungu anakufanyia upate ujasiri. Wakati unaanza kukumbuka yale mambo ambayo Mungu amekutendea katika Biblia, Mungu amefanyia watu katika Biblia, inakupatia ujasiri. Bwana asifiwe. Akauliza, na amkumbuki miujiza samaki 5 na mikate 2? Mikate 2 na mikate 5 na samaki 2. Hamkumbuki zile miujiza ambazo tulitumia kulisha watu 7, watu 4,000? Zile samaki zile tunaziona pale 7 Peke yake. Bwana sifiwe. Na kwa hivyo doubt, mtu unaposikia mtu ako na shaka ni kwamba yeye ana imani, sio kwamba hana imani, lakini imani yake na yumba yumba. Imani yake na yumba yumba. Bwana sifiwe. Petero akasikia sauti ya Bwana katika Mathayo mlango wa 14 mstari mdogo 25 hadi 33, na akasikia sauti ya Bwana, Bwana akimwambia kwamba akaona kama anatembea juu ya maji, na alipomwona anatembea juu ya maji akasema, Bwana, kama ni wewe niamuru nije. Na alipomwambia kuja, Petero akaanza kutembea, akaanza kutembea. The moment alitoa macho yake kwa Yesu Kristo, akarudi kuangalia maji, alianza kuzama. Na kwa hivyo baadhi ya vitu ambavyo vitafanya uingiliwe na shaka ni kwamba the moment ume lose focus, umetoa focus kwa neno la Mungu, umetoa focus kwa Kristo, umetoa focus kwa Bwana, umeanza kuangalia hali, umeanza kuangalia, utaanza kuzama. Bwana sifiwe. Utaanza kuzama kwa sababu itafanya utakuwa na shaka. Soma mstari ule mdogo wa 33, 32 na 33.
Kitabu cha Mathayo 14:33 inasema, nao walikuwamo ndani ya chombo.
32.
32 inasema, nao walipopanda chomboni pepo ulikoma, nao waliokuwamo ndani ya chombo.
Kuna mahali hapo inasema kama kuna mahali anamwambia kwamba why did you doubt? Kuna mahali anamwambia hapo hapo tu, kuna mahali anamwambia
Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
mbona uliona shaka, doubt. Bwana sifiwe. Doubt, huyu ni mtu ameshuhudia hata miujiza, ameponywa, amekombolewa, lakini baada ya muda ukitafuta unasikia kwamba alikufa. Alikufa, nataka ni huyu mtu. Hapana, ni doubt ilikuja ikaingia. Bwana sifiwe. Alianza kutembea na macho ya nje, akaanza kuangalia hizi ndio signs za kitabu, nimeona nimeanza kurudi, nimeanza kuhisi vile nilikuwa nahisi kitambo, nimeanza yani, the moment tunasikia mtu anaongea mambo ya hisia zile tano za mwili, hisia ya kuona, hisia ya kunusa, hisia ya kugusa, anaongea hisia ya kunusa, unajua huyu mtu amerudi katika hali ya kawaida, amerudi katika mwili. Bwana sifiwe. Na atapoteza hiyo muujiza, atapoteza hiyo muujiza. Angalia katika Yakobo, Yakobo mlango ikiwa ni ule wa kwanza mstari mdogo ni ule wa 5 hadi 8. Hii hawa ni watu ambao wako kanisani, hakuna hiyo doubt. Bwana sifiwe. Yakobo mlango wa kwanza mstari mdogo wa 5 hadi 8. Wakati huo kanisa lilikuwa linapitia mateso, watu wakawa wametawanyika, wengine wamejificha, shida zimezidi, changamoto zimezidi. Na Biblia inasema mahali pale ya kwamba akawatia moyo na akamwambia kwamba na mtu kama katikati yenu kama amekosa hekima, basi naulize kutoka kwa Bwana. Aisoma.
Inasema hivi, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Unaona mahali pale vile Yakobo anaongea kuhusu doubt. Yakobo, wewe unakubaliana na chochote ambacho kinakuja. Mtu wewe shaka anakubaliana na chochote ambacho kinakuja. Ni kweli ameombewa, lakini baada ya muda akikutana watu wanaombea, watu wanajifanyanga hiyo vitu sio ukweli. Anaanza kukubaliana nacho. Ni kama zile mawimbi za baharini, vile zinapobebwa na maji, unaona zinaelekea upande hii, tena zinarudi zinaenda upande hii, tena zinaenda upande hii, tena zinaenda upande hii. Sasa unashangaa wewe huna msimamo. Wewe huna msimamo. Anamaliza maombi, lakini baadaye unamwambia kwamba nataka kwenda hospitalini kuchukua dawa. Unamuuliza, na unakuwa kwani umekuwa mgonjwa? Hapana, ni ya kujikinga tu. Nataka niende nichukue nikae na dawa tayari. Kwa sababu hiyo ugonjwa wewe inarudi usiku, sijui itarudi saa ngapi. Unaona vitu kama hizi. Huyu mtu ambao ukisikiza hakuna doubt. Zile vitu ambavyo unasikiza itafanya uwe na doubt. Nikumbuka tulikuwa maeneo zile za Funyula na kulikuwa na dada alikuja Mkikuyu kwa mkutano. Akaponywa, alikuwa na shida ya kutembea, arthritis. Tukiwa kwa basi, tukiwa tunaelekea, kuna mtu aliingia mahali pale pale Awasi, kuna mtu akaingia kwa basi, au watu wa kuuza dawa kwa basi. Huyu mtu akaanza kuongea na then baadaye akaanza kuguza mambo ya arthritis. Na vile ishara huwa nasikia inakuwa. Nikaona huyu dada anamwangalia kwa makini. Huyu dada anamwangalia kwa makini. Au dada anamwangalia kwa makini, tunaendelea kwenda safari. Na tumekaa, mimi tumekaa na pastor mwingine upande hii na wao wamekaa upande hii. Huyu dada anamwangalia kwa makini na anamwangalia kwa makini. Baadaye nikaona polepole dada anatoa miguu kwa viatu, anakanyaga sasa floor ya gari bure. Sasa dada anaendelea kumwangalia kwa makini. Mimi nasema kwamba huyu anapoteza hii muujiza. Huyu na hivi vita huyu jamaa anaongea, huyu anapoteza hii muujiza. Kufika huko mbele gari ikasimama, akasema watu waende kujisaidia.
Hata kushuka kwa stairs ya basi ni mshindi, anasema hii kitu bado iko imeisha. Hii kitu bado. Na mimi najua nilipotezea pale kwa sababu hivi nilikuwa nasikiza. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo doubt, mpendwa, huyu ni mtu ako na imani, lakini sasa hali inatokea. Na analinganishwa na mpanzi wakati alipanda mbegu, mahali pale ambapo alikuwa amesoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile ambazo ziliangukia mahali pa miiba. Zilianza kumea vizuri, ikaanza kumea tu vizuri, lakini ikasongwa songwa, ikadongwa dongwa na zile miiba. Bwana asifiwe. Huyu mtu anapokea muujiza, lakini shetani anatumia hali kumnyang'anya hiyo muujiza. Unamdonga donga, ninamnyang'anya hiyo muujiza. Bwana asifiwe. Na then ndio kuna zile ambazo zilianguka kwenye mdongo yenye rutuba. Hii ni kiwango sasa cha Mkristo ambaye Mkristo ambaye sasa amepita mambo ya unbelief, amepita mambo ya doubt, sasa ameamini Mungu. Inalinganishwa na udongo yenye rutuba. Bwana asifiwe. Ni kweli kabisa kwamba miujiza zilikuwa zinatendeka, miujiza bado zinatendeka. Na Bwana yuko mpendwa na hajabadilika mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini these two spirits, hata tunapoenda kuingia katika maombi, tunaomba kwamba pokea karama, pokea vipawa, pokea nguvu, pokea ujazo. Lakini kuna mtu anakuambia kwamba mimi siamini, siamini kuna mambo ya kunena kwa ndimi, siamini kuna kujazwa na Roho Mtakatifu, siamini kuna vipawa na karama, siamini inaweza pona, siamini. Na kwa hivyo vitu kama hizo zafanya ukose kupokea wakati watu wanapokea. Bwana asifiwe. Tunamalizia na sehemu ya mwisho ambao tunaongea kuhusu bila kuweka imani kwa matendo. Vile unaweza weka imani yako katika matendo. Kwa baada ya kushinda shaka, baada ya kushinda kutoamini, sasa kuna kinachobakia sasa ni kuweka imani kwa matendo. Sasa ni kuweka imani yako katika matendo. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye Yakobo mlango wa 2 mstari mdogo wa 17 ya kwamba imani ikikosa matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Imani ikikosa matendo, na kwa licha kuwa uko na imani, sasa iweke kwa matendo. Weke imani yako kwa matendo, wache ionekane hiyo imani ambayo unazungumzia watu. Na kama ninaamini Mungu anaponya, ninaamini Mungu anaweza kiwete, naamini Mungu anaweza fungua masikio, anaweza fanya bubu aongee. Sasa anza kuiweka kwa matendo. Utaiwekaje kwa matendo? Ni njia mbili ambazo tunaweza tumia kuweka imani kwa matendo. Njia mbili mpendwa, ambazo tunaweza tumia kuweka imani kwa matendo. Njia ya kwanza mpendwa, ambayo tunaweza tumia kuweka imani kwa matendo ni kupitia kwa kukiri. Kupitia kwa kukiri. Kile unaamini Mungu, hiyo ndio kiri. Zungumza hiyo kitu. Angalia Waibrania 10 mstari mdogo 23. Waibrania mlango wa 10 mstari mdogo wa 23. Kile unaamini sasa ndio kiri. Zungumza hiyo. Ninaamini Mungu wangu anaponya. Ninaamini. Na hata kama inachukua muda, kiri tu hiyo, usibadilishe. Kiri tu hiyo. Kiri tu hiyo. Kiri tu hiyo, itatimia.
Biblia inasema, na mulishike sana agano la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Na nishike sana ungamo, ungamo, the profession. Nyingine nasema profession. The word profession imeshika vitu viwili, commitment and confession. Na kama kile unaongea, unarudia rudia hiyo, unarudia rudia hiyo, na pia unakuwa na tabia kama hiyo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo shika sana ungamo. Kile unakiri usibadilishe. Kile unakiri, vile unakiri kuhusu Mungu, vile unakiri kuhusu uponyaji, vile unakiri kwa Mungu ni miujiza, Mungu ataniinua wakati mmoja, Mungu atanibariki, Mungu atafungua njia pasipo na njia, Mungu atabariki ndoa yangu, atabariki watu. Hivyo tu, usibadilishe. Hata mtu anapokuuliza na sasa unasema a ni hiyo tu, na ni hiyo tu. Na ndio sababu Biblia inasema kwamba kupitia kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa katika Waibrania 11 mstari mdogo wa 2, walishuhudiwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Walikataa kutoka kwa kukiri kwao. Walikuwa wanasema tu hiyo. Wanasema tu hiyo. Wanasema hiyo neno moja tu wanarudia. Kama Mungu wangu namjua. Mungu wangu anatenda. Mungu wangu ananiinua. Mungu wangu ananiponya. Hii hali inabadilika. Hii hali inaisha. Hii hali inageuka. Nabadilisha. Kwa hivyo kupitia kwa kukiri kwako. Na njia nyingine ni kupitia through your corresponding actions. Ile matendo ambayo unakuwa nao. Vile unakiri kuwa na tabia kama hiyo. Unakiri uponyaji. Hata kama bado unagonjeka, anza kuona kana kwamba umepona. Bwana asifiwe. Mwambie kwamba kulikuwa na mahali watoto wawili walizaliwa, wote walikuwa kiwete, wote walikuwa watoto wao walikuwa kiwete. Na walipokuwa kiwete watoto wawili, walipofika miaka 7, mhubiri alikuja kwa hiyo boma akawaombea. Mmoja alitembea, na hao watoto wawili walikuwa mapacha, na mwingine hakutembea.
Wakamfuatilia fuatilia, mhubiri akawa anakuja lakini hatembei. Lakini yeye hatembei. Lakini siku moja Mungu akamzungumzia huyo mtumishi ya kwamba sasa ende mchukue mkalishe chini, nimuongeleshe huyo mtoto mwenye hajatembea huyo, ya kwamba aanze kuona ule mwingine anatembea. Na akamuuliza, ungependa kutembea kama ule mwenzako? Na akasema nataka pia kutembea. Akasema. Sasa akaanza kumwambia vile ule mwingine anafanya ndio pia fanya. Angalia vile anafanya unafanya. Saidie kiti. Vile anafanya fanya. Vile yeye anafanya fanya. Sasa akawa amekaa kwa kiti. Huyu ako kwa kiti ya wheelchair, ako kwa ile kiti ya gurudumu. Sasa anamwambia unaona anacheza mpira. Na yeye ni kiwete amekaa kwa kiti. Wewe pia fanya mguu. Unafanya mguu kama unafanya. Ni kama unacheza mpira. Ukiona anacheza mpira, unafanya mguu. Ni kama wewe pia unataka kucheza mpira. Unajua miguu yake ni kiwete. Unafanya hivyo ni kama unataka kucheza mpira. Unaona anamwambia hivyo, unafanya hivyo. Ni kama unataka kucheza mpira. Vile ule anafanya. Ukiona anakimbia, unafanya ni kama wewe pia unataka kukimbia. Unafanya ni kama wewe pia unataka kukimbia vile anakimbia. Ukiona anaruka unafanya ni kama wewe pia unataka kuruka, lakini yeye bado ako kwa hiyo kiti tu. Fanya unakuwa unatembea kama yule, unakuwa unatembea kama yule. Haikumalizika wiki moja, akaamuka na akatembea. Huyo mtoto akaamuka na akatembea huyo mwingine. Ni kitu gani kilifanyika? Huyu mtoto alipata mafundisho. Na baada ya kupata mafundisho, imani ikainuka kwake. Hiyo kitendo ambacho alikuwa anafanya, ambapo mtu mwingine akiona anafikiria sarakasi, hiyo ndio imani. Bwana asifiwe. Na kweli baada ya wiki moja akatembea. Na akatembea na kaenda. Na kumwambia kwamba sasa tunapoenda kuomba, amini Mungu. Na kama inawezekana. Inawezekana. Muulize anaamini ya kwamba unaamini kwamba Mungu anaweza fanya miujiza. Anaamini. Anaamini. Wacha tumshangilie Bwana, anaamini. Anaamini. Nataka tuabudu Bwana. Nataka tuabudu Bwana.